Akitolea ufafanuzi wa taratibu hizo wakati wa uchomaji wa taka tani 8 zilizopokelewa kutoka mikoa ya kanda za nyanda za juu kusini, Injinia Zawadi Mwambagi, afisa mwandamizi kitengo cha uzalishaji Dangote, amefafanua kuwa lengo la uzalishaji wa kiwanda 10% utafanikiwa endapo matumizi ya taka zitafikiwa.
Sasa huo mchakato ushaanza. Kwa sasa hivi program ambayo tuko nayo tulikuwa ya ndani. Kwa tushaanza kutoka nje. Tumeenda tumekutana na wajasiriamali kwenye hizi, kwanza tumeanza na garage kwa ajili ya hizi kukusanya hizo oil. Tumeenda hadi kwenye hivi viwanda vya kubangua korosho kwa sababu ile maganda ya korosho tunahitaji. Kwa sababu sisi plan yetu hapa ni kwenda 10%. Yaani alternative fuel kutumia 10%. Kwa sababu hapa tunatumia gesi sasa hivi na makaa ya mawe. Kwa hizo vyote hivi hapa ni very costly. Kwa nishati kama nishati. Tunatumia gesi na makaa ya mawe. Kwa hiyo tukipata kitu kingine cha ziada ambacho tunasema ndio alternative fuel, ndio kama hivyo hizi plastics, tukapata oil, tukapata nini, inatusaidia sisi kupunguza zile gharama za uzalishaji hasa kwenye fuel.
Meneja wa Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira kutoka kanda za nyanda za juu kusini mwa mikoa minne ya Songwe, Mbeya, Iringa na Njombe amesema kukosekana kwa kichomea taka kwa mikoa hiyo kumepelekea kusafirisha hadi kiwanda cha Dangote.
Tulianza kwa kuteketeza katika kichomea taka au incinerator ya mgodi wa Shanta, wa dhahabu wa Shanta kule wilaya ya Songwe, mkoa wa Songwe. Bahati mbaya kile kiteketeza taka kile kilipata hitilafu. Kwa hiyo tumesafirisha kiasi kilichokuwa kimebakia tukakileta kwenye hiki kiwanda cha Dangote. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania wote kwenye kanda yangu ya nyanda za juu kusini na mahali pengine popote tushirikiane kuhakikisha kwamba tumetokomeza. Mtu usikubali kutumia au kufungiwa chochote kwenye hii mifuko ya plastiki ikiwemo vile vifuko.